Tangu jana nimekuwa nikikutana na stori za huyu jamaa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea kule nchini Nigeria. Anaitwa Timilehin Ajayi, ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanatokea katika taifa la Nigeria. Sasa kuna moja ya stori yake ambayo ina trend sana haswa kwenye mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Ana trend sana huyu jamaa kutokana na video ambazo zinamuonesha akiwa ameshikiliwa na polisi wa Nigeria baada ya kukutwa na kichwa cha aliyekuwa mpenzi wake. Na maana jamaa alimuua mpenzi wake alafu akamkata kichwa na kukiweka kwenye mfuko wa plastiki mweusi. Story kwa undani zaidi inaeleza hivi. Jeshi la polisi la jimbo la Nasarawa limemkamata mwimbaji wa nyimbo za Injili Timilehin Ajayi kwa madai ya kumuua na kumkatakata mpenzi wake mwenye umri wa miaka 24, Salome Nejo, mwanachama wa kikosi cha huduma ya vijana kwa taifa. Mshukiwa Ajayi alikamatwa na waumini wa kanisa siku ya Jumapili huko Rozo, jamii inayopakana na jimbo kuu la shirikisho Abuja na jimbo la Nasarawa, baada ya kupatikana akiwa amebeba begi la polybag lililokuwa na mkuu wa Savoid wa Enejo, manake begi la mpenzi wake ambaye alikwisha kumuua. Katika mahojiano na mwalimu na katibu mkuu wa masomo ya Biblia wa kanisa ambalo Ajayi alikuwa akisali, Selebu Umaru alieleza kuwa mshiriki mmoja wa kanisa alimuona Ajayi pindi akitenda kwa mashaka jambo karibu ya mto, ambapo miongoni mwa simulizi za shuhuda anasema kwamba alimuona Ajayi akilitupa kwenye mto begi ambalo linasadikika kuwa ilikuwa ni begi la mpenzi wake huyo. Katibu mkuu wa masomo ya Biblia wa kanisa Selebu Umaru aliongezea kuwa baada ya mjumbe kushuhudia tukio hilo alikuja kuhadisia wengine na ndipo alipochukua jukumu ya kwenda kwenye huo mto ili kwenda kutafuta hilo begi. Kwa bahati nzuri begi walifanikiwa kulipata na baadaye lilikuja kugundulika kuwa begi hilo ni begi la aliyekuwa mpenzi wa mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili Ajayi ambaye tayari alikwisha kufariki na kukatwa kichwa. Umaru alisema ilikuwa kabla ya mwisho wa ibada karibu majira ya saa 5 asubuhi, wakati wa ahadi ya mwisho na maombi. Mshiriki wa kanisa ndugu Victor alifungua macho yake wakati wa maombi na aliona mtu akitembea kwa mashaka kando ya mto karibu na kanisa. Mtu huyo akiwa amebeba begi, nyendo zake zilimvutia Victor na kumfanya amwite kaka Amos ili naye atambue. Baada ya Ajayi kugundua kuwa waumini waliokuwa kanisani wanamuona, aliamua kutupa mfuko mweusi wa nailoni aliokuwa ameubeba mkononi, akautupa mtoni. Waumini walipomfuata na kumuuliza ulichotupa mtoni ni nini, hakusema kitu. Baada ya baadhi ya watu kuona hajibu chochote, waliamua kurudi ibadani kuendelea na ibada, lakini kuna wengine ambao walibaki naye pale. Sasa Umaru alisema kwamba baada ya watu kubaki naye, kumbuka kwamba kuna mfuko alitupa mtoni, lakini bado kuna begi lingine ambalo alikuwa nalo. Wakawa wanalazimisha kwamba afungue lile begi ili wajue mle ndani amebeba nini, na huyu jamaa alikataa kabisa kufungua lile begi, alikataa kata kata, hakutaka kulifungua, na alichokifanya akawa anataka sasa kutoroka, yani akawa anataka kukimbia hapo ambako alikuwa chini ya huo ulinzi wa hao waumini. Lakini waumini pia wakawa ndo wanang'ang'ana naye wakitaka kujua kwenye begi amebeba kitu gani. Sasa baada ya kuwepo kwa mzozo mkubwa ndipo walipohitaji msaada wa polisi ili kuangalia jamaa atakuwa na matatizo gani, kwa sababu pia alikuwa muumini wao na alikuwa mtu ambaye alikuwa na heshima kubwa kanisani. Sasa watu walishindwa kuelewa mbona kama kabadilika ghafla, kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo baada ya waumini kuhitaji msaada wa polisi ndipo ilipokuja kugundulika kuwa jamaa alimuua mpenzi wake na kumkatakata, na baadhi ya vitu ambavyo mpenzi wake alikuwa amebeba siku hiyo ambayo alimuua ndo ambavyo alifunga kwenye ule mfuko wa nailoni akavitupia kule kwenye mto. Lakini bado kuna vitu vingine baadhi ambavyo alikutwa navyo kama viwiliwili, vipande vya mwili wa huyu mwanadada, kichwa kikiwa kimekatwa kimetenganishwa, alikatakata mapaja, miguu, mikono. Yaani alimuua na kumkatakata kama mtu anayechuna mnyama. Kama utahitaji kupata baadhi ya picha za tukio hili, basi utanicheki WhatsApp. Namba ipo kwenye bio hapo, au unaweza kuangalia kwenye description hapo kuna namba. Utanicheki WhatsApp, nitakutumia kwa sababu siwezi kuweka hapa. Hii video inaweza kufungwa na Facebook au YouTube, hauwezi kuruhusu kuona, maana inasikitisha kwelikweli na inatisha sana. Lakini pia kama vile vile wewe ni muoga, usije ukaniomba hizo picha kwa sababu zinatisha kwelikweli. Ila hicho ndo ambacho kilijiri kule nchini Nigeria. Watu wengi mitandaoni wamekemea kitendo hichi na kulaani kwelikweli, lakini walio wengi comment zao zinadai kuwa huyu yawezekana yatakuwa ni maagano aliopewa na waganga ili labda kutaka kutoboa zaidi kimuziki, kwa sababu hata kama alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili alikuwa hajafanikiwa kivile kama tunavyoona waimbaji wengine wakubwa duniani. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nikuombe subscribe YouTube channel yetu, tufollow pia kupitia Facebook ili tuendelee kupeana update mbalimbali.